Wametoa kauli hiyo muda mfupi baada ya kuundwa kwa mabaraza ya watoto katika vijiji vya Usule, Masunula na Ishololo vilivyopo katika kata ya Usule, halmashauri ya wilaya Shinyanga, zoezi ambalo limeratibiwa na shirika la Rafiki SDO la mkoa wa Shinyanga. Wamesema kwa kushirikiana na kamati ya MTAKUWA ngazi ya kata watahakikisha wanazuia matukio ya mimba, ndoa katika umri mdogo, vipigo, kukatishwa masomo kwa ajili ya kufanya shughuli za nyumbani kama vile kilimo na kuchunga mifugo.
Tupo hapa kupambana na hiyo kero. Wewe ukinyimwa nani ya kwenda shule, haki yako ya kwenda shule ni moja ya ukatili wa kijinsia, kwa maana kwamba kaka zako wenyewe wataenda watapewa mahitaji yao kila kitu, ila wewe utapewa nani ya kuozeshwa, uozeshwe bado ukiwa na umri mdogo. Hiyo inatuathiri kisaikolojia, si watoto wa kike. Kwa hapa tupo kwa ajili ya kupambana na hayo matatizo yote. Pia.
Naahidi kwa kuwa mimi mwenyekiti nitahakikisha napingana na ndoa za utotoni, watu wanaonyanyaswa majumbani, yaani kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii, watu wanaoonewa, kufanyiwa ukatili, wengine wanafanyiwa ukatili wanakatazwa kuongea. Nitawajengea uwezo ili waweze kujitambua, wajue haki yao ni nini, waweze kujitetea wao kama wao. Wale watoto ambao wanalazimishwa labda waolewe, waache shule, tawasaidia kama likitokea hilo nyumbani, anaweza akaenda sehemu yoyote ile anayoona, anatoa taarifa, atasaidiwa.
Kwa upande wao, walimu, afisa maendeleo na watendaji ngazi ya vijiji na kata wameeleza kuhusu juhudi zinazoendelea kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa dhidi ya matukio ya ukatili.
Naam, hali ya utoro kwa shule ya msingi Ishololo sio mbaya, lakini ipo tu ule utoro wa rejareja ambao tumeshajaribu lakini kuudhibiti baada ya kuwa tumewapa elimu hao wazazi.
Kwa maana kwamba yanaporipotiwa au tunaposikia tunachukua hatua. Kama mwaka jana mwezi wa 4 ilitokea mtoto amechomwa moto, alafu mzazi akawa amemficha, hataki kumtoa. Kwa hiyo tulipopokea ile taarifa, wakati huo huo tulichukua hatua, kupigia sungusungu, wakawatafuta wale wazazi, wakaweka chini ya ulinzi.
Sisi kama serikali ya kijiji huwa tunawaita ofisini, tunawaonya kwa maonyo, wakati mwingine ikibidi hata faini, ili lengo tu wanafunzi waendelee na masomo yao. Mafanikio ni makubwa kwa sababu tunadhibiti asilimia kubwa utoro. Hali ya mahudhurio kwa wanafunzi kwa ujumla ni nzuri.
Mratibu wa mradi wa kupinga ukatili wa shirika la Rafiki SDO mkoa wa Shinyanga, Bi Maria Maduhu, na afisa maendeleo wa halmashauri ya wilaya Shinyanga, Bi Halima Tendega, wamesema uanzishwaji wa mabaraza ya watoto umelenga kuwa na kizazi chenye uelewa kuhusu masuala ya ukatili.
Lengo kuu kabisa, tunataka tuwe na kizazi ambacho kitakuwa kinauelewa kuhusu masuala ya ukatili, ili hapo baadaye tuweze kutokomeza kabisa mambo ya ukatili kwenye jamii.
Na lengo kubwa la kuunda haya mabaraza, tunataka watoto waweze kuwa wanakaa pamoja na kujadiliana, kuweza kutambua changamoto ambazo zinakuwa zimewakumba wenyewe na watoto wenzao ambao wako huko mitaani. Kwa hiyo kwa kupitia mabaraza tunaamini tutapata taarifa nyingi za ukatili, kwa sababu tunaamini watoto wanajua mambo mengi. Kwa kutokana na historia ya sehemu zingine tulizounda mabaraza, tumekuwa tukipata taarifa nyingi sana.